Sakata la vikundi vya uhalifu maarufu kama Panya Road jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametoa maagizo kwa wakuu wa wilaya wote baada ya kukutana nao katika ukumbi wa Anatoglo jijini Dar es Salaam, ambapo amewataka kuhakikisha wanazingatia na kusimamia swala zima la ulinzi na usalama, ambapo hapo ametoa maagizo kwa mkuu wa wilaya ya Temeke DC Jokate Mwegelo pamoja na kule Ubungo DC Kheri James na wilaya ya Kinondoni DC Godwin Gondwe pamoja na wilaya ya Ilala. Mchanganya picha anaitwa Edwin TZA, mimi naitwa Mika Naba.
Wakuu wote wa wilaya ambao ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, nyie kwa mujibu wa muundo si mnakuwaga wageni rasmi kama ilivyo mimi mgambo anapomaliza mafunzo katika wilaya zenu, tunalo jeshi la akiba la mgambo. Mketo tunaye sisi mkoani, na yeye anao washauri wa mgambo, na hawa mgambo kila wakitusomea risala hii ya mwisho, mnakumbuka tulikuwa pale Temeke, tushirikishwe katika mambo ya ulinzi, na wakaonyesha namna wanavyokabiliana na wahalifu. Jeshi la polisi kwa takwimu haliwezi katosha wao peke yao. Kila wilaya ikafanya tathmini, watakapohitajika mgambo ambao wapo na nyie ndio wenye viti huko, waiteni hao mgambo waliomaliza, na kama kuna mahitaji watumike kikamilifu katika operation ya Panya Road katika mkoa wa Dar es Salaam. Wapo mgambo, wapo wanasubiri tu ili waongezee nguvu polisi jamii, vikundi vya ulinzi shirikishi, jeshi la polisi. Panya Road atapita wapi? La nne, jeshi la polisi mahali popote mtakapokamata hawa Panya Road, Panya Road kinachowasukuma ni maisha, kinawasukuma biashara ya kuiba vitu na kuviuza. Lazima tu discourage kule wanakwenda kuuza. Maana yangu ni kwamba operation ya kuwakamata, kuwasaka wanunuzi wote wa mali za wizi kutoka kwa vibaka hawa. Taarifa nilizonazo, wakati wowote tutazikomboa TV nyingi, kwa sababu wanunuzi wameshapatikana na wale vijana tuliowakamata wanatoa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo kila unayemkamata akwambie hiyo TV walitaka kwenda kumuuzia nani, ziko wapi, simu ziko wapi, ili kuna watu wako hapa Dar es Salaam wanafanya biashara na unawaona hawana risiti za kununulia hizo mali, wanakuambia ni used, kumbe used zinatoka mikononi mwa wahalifu. Makamanda, mkafanye hiyo kazi bila woga, kamateni.